Mai.
Twizy,
Wambie si tumeshapenda na ngumu kuachana mpenzi, tena tumechagua na kututenga hawawezi. Minachotaka wewe wangu tu, sitaki kushare na wengi wengi, usije ukaiweka roho yangu juu, utaniua kwa wivu mupenzi. Nimetuliza na mabani kwako, sitaki mwingine mimi. Niweke moyoni kwako, nsitoke vya nje nisitamana.
Twizy, niliteseka sana nilipokuwa mbali na wewe. Walikuwa wananipiga, wananinyima chakula, hata maji ya kunywa. Isitoshe, baada ya kutoka pale nilienda kwa Malesa lakini sikukukuta. Nilipatwa na hofu sana, nilihisi kama maisha yangu ndo yamefika mwisho. Ila nashukuru Mungu kwa kunikutanisha tena na wewe hapa. Lakini kuna kitu ambacho hakipo sawa. Kipindi nipo kule, kuna mambo ambayo niliyasikia nahisi huyajui. Kati ya mdogo wako Remi na Naina. Cha kwanza, Remi na Naina wana mahusiano. Alafu pia isitoshe, nyaraka za kampuni yenu na biashara zenu kwa sasa hivi anazimiliki Naina. Na kama nyaraka anazo Naina, sidhani kama babako ni mzima, kwa sababu vitu vyote mdogo wako kashamkabidhi Naina, na wanaonekana wapo kwenye penzi zito sana.
Pole sana Mai. Cha kumshukuru Mungu ni kwamba uko salama. Kuhusu Remi na Naina, mimi nafahamu hilo swala muda mrefu tu, na hata mzee sikutaka niongee naye kwa sababu nilijua hatonielewa. Maskini baba.
Pole sana Twizy, ila nahisi kuna kitu hujui. Nimegundua kwamba Naina hana mapenzi ya dhati kwa mdogo wako, bado anakupenda sana wewe. Kwa hiyo naomba uwe makini sana, anaweza kufanya mambo makubwa zaidi ya haya.
Nitakuwa makini, lakini pia nitakulinda Mai. Kwa sasa hivi nitakuwa kando yako kila sehemu unapoenda. Sawa Mai.
Sikutamani kukupoteza Twizy, ila kwa sasa hivi furaha yangu imerejea kama zamani. Kwa hiyo tunaanzia wapi sasa? Maana kama tunaanza mwanzo au turudi kwa Malesa?
Kurudi kwa Malesa sidhani kama ni wazo sahihi. Tumekuwa na uadui mkubwa sana, tutamponza. Mimi nadhani tuanze kutafuta makazi mapya.
Sawa.
Nakupenda sana Mai.
Mimi nimechoka bwana.
Jikaze basi Mai. Unajua tukiendelea kutembea hapo mbele, naamini kabisa tunapata msaada.
Wewe unasema tu hujui mwenzio na njaa, sijala hapa sijui leo siku ya ngapi, afu tunaendelea kutembea hamna hata mafanikio. Tupumzike kwanza hapa, mimi sitaweza kutembea kwa hali hii.
Ndio maana nimekwambia tuendelee kutembea. Mimi na uhakika hapo mbele tutapata maji, chakula. Alafu jua linaenda.
Tujitahidi kabla jua halijazama tupate sehemu ya kulala.
Mi siwezi, mi tofauti na wewe mwenzangu. Wewe uko unakula, mbona una huruma wewe?
Sasa mimi si ni mwanaume mae. Tutaishi tu sawa.
Kidume cha mbegu tungekuwa tunatangatanga mtaani mpaka sasa hivi.
Jikaze. Yaani jikaze. Mimi na uhakika, yaani nakuhakikishia tukiendelea kutembea tutapata msaada. Sawa.
Yaani unavyoongea kama una hela vile au una ndugu huko. Basi wewe nenda, mimi nipumzike. Mimi
Tuondoke tafadhali. Sawa. Twende. Mimi nitahakikisha kabisa utakula, utakunywa maji ya baridi.
Yaani tu basi tu, lakini mimi ningekuwa peke yangu ningelala hapa, hujui tu navyojisikia.
Twende bana.
Hakika babangu umeweza kunifurahisha. Sijui hata furaha yangu nifurahi na nani zaidi kama sio wewe babangu. Wakili na mwanasheria wamefanya kazi nzuri, kila kitu kimerudi mikononi mwetu sasa. Natamani nije hata tufungue champagne mimi na wewe babangu tusherekee, maana amna. Hapana baba, hii ni furaha ya kwetu sote. Usijali babangu, wewe endelea kufurahia na mwanao huko ndiko furaha itakuwa kubwa mno. Mume wangu, mbona umewahi kurudi? Alafu kwa nini hujaniambia kama unarudi? Sio kawaida yako.
Nimetembea sana leo hadi nimechoka, kwa nimjisikie kupumzika, ndio maana nimerudi mapema. Kwani kuna shida au?
Amna, lakini ungeniambia kama unakuja. Sijakuzoea.
Ni sawa, lakini kama una wasiwasi na sijakuzoea hivi kabisa, hebu niambie kama una shida.
Mimi? Mbona niko sawa? Wasiwasi wako tu.
Naina, mimi nakufahamu vizuri sana. Ukiwa kwenye mawazo nafahamu, ukiwa kwenye uchungu pia nafahamu. Hebu niambie kama una shida yoyote ile.
Hapana, sina changamoto yoyote mume wangu. Ila sijali kwa kuwa umekuja, basi pumzika. Maana joto kwa umechoka sana. Sawa. Dakika moja narudi.
Ndiyo, nakusikiliza.
Samahani kwa kufika bila taarifa yako, lakini mimi rafiki yake na Twizy toka muda mrefu sana. Nilikuwa namuulizia vipi nimemkuta au
Twizy hayupo. Aliondoka hapa baada ya kupata matatizo kidogo.
shida gani ambayo ameipata.
Hapana, hajaniambia shida yoyote. Na ametoka hapa kwa sababu ya matatizo na sikumuuliza ana matatizo gani.
Ina maana ufahamu chochote kile?
Lakini umesema wewe ni rafiki yake. Twizy hana tabia ya kutoka hapa. Imekuwaje ukawa rafiki yake? Maana hana kabisa utaratibu wa kutoka na kuwa na marafiki kwenye huu mtaa.
Mimi nafikiri ungenielewa tu. Mimi ni rafiki yake kama nilivyokuambia. Kwa hiyo usitaki kujua zaidi.
Wewe ni rafiki yake tu. Sawa. Haina shida.
Twizy, unaona sasa ubishi wako. Tumehangaika wewe mpaka sasa hivi hatujapata kitu chochote.
So bishi mai. Maisha ni kujaribu. Sisi tumejaribu. Tungefanikiwa je?
Sio kujaribu, vitu vingine wewe unafikiria. Mimi pia nimekwambia nimechoka. Umenitembeza wewe mpaka sasa hivi sielewi chochote. Njaa inaniuma nakwambia, lakini nijali mwenzangu. Sijui naona mimi na wewe tuko sawa.
Sikutafuta chochote kitu mama.
Alafu wewe si umesoma ya? Una akili ya kujiongeza labda?
Kwa bahati mbaya sana nimesomea masuala ya studio. Alafu nimetembea hapa mtaani sijaona studio yote.
Basi sawa, sikia nikwambie kitu. Mimi kuna wazo hapa naliwaza. Ila kwa jinsi ulivyo wewe, ulivyolelewa hivyo kimayai mayai. Ona, kwa nini tusipite kwenye maduka tukaomba hata kubeba viroba? Yaani sio tukaomba, ukaomba wewe. Mimi nitakuwa nakusubiri. Unaweza ukaambulia hata 500 kwa siku, kuliko ni hivi tunavyozunguka siku nzima bila mafanikio.
Una akili sana wewe mwanamke. Lakini kwenye kuwaza umekosea kidogo. Itakuwa sehemu tubebe wote.
Kwa nini uko namna wanawake? Mimi hapa nimezunguka huko mwenzako sijala sijui siku ya ngapi leo. Yaani muda mwingine naona bora tu nirudi kule kule kwa Naina.
Nenda, watakubonda.
Twizy, mimi kusema kweli njaa inaniuma, afu nahisi kama nishapata vidonda vya tumbo. Yaani siwezi kuvumilia kabisa.
Basi sawa. Tutafute hiyo sehemu. Mimi nitabeba.
Na kuhusu mimi kula.
Si ndio tunaenda kutafuta kazi tupate hela mama.
Ah, ila wewe cha ukorofi wewe. Yaani basi tu.
Binti muuza matunda. Twende basi.
Nikiwa kwako ni salama, wangu mlinzi, leo na jana. Umebarikiwa sura nzuri na tabia, nimetunukiwa zawadi nzuri kukupata. Adui yetu kifo tu, hatutenganishwi na watu, tupendane milele tu, usije niacha maibu. Forever, mimi nawe forever, forever, mimi nawe forever. Sitosita kutangaza kuwa nakupenda, ha, ha, nakupenda, ha, ha, nakupenda we, ha, ha, nakupenda we. Nimekufa niwe mimi mzima, upendo utakufa, takupenda, takupenda forever, forever. Wambie si tumeshapenda na ngumu kuachana mpenzi tena, tumechagua na kututenga hawawezi. Minachotaka wewe wangu tu, sitaki kushare na wengi wengi, usije ukaiweka roho yangu juu, utaniua kwa wivu mupenzi. Nimetuliza na mabani kwako, sitaki mwingine mimi. Niweke moyoni kwako, nsitoke vya nje nisitamani. Naona naona kama tumekutana jana, penzi kila siku kama jipya, tunazidi kupendana. Na mbona sijakujua mapema, ah, nimepata pa kudekadeka, stresi tena sina. Tumechaguana, tumechaguana mimi naye, tumechaguana, tumechaguana mimi naye. Nimempata fundi wa mapenzi, fundi wa raha Zangu na enjoy mapenzi na moyo wangu nishamkabidhi, yendo kiboko yangu, kumwacha siwezi. Shati ya nanga mapenzi ni kwake nimeshafika, nampenda kwa mahaba, kina cha mapenzi kanizamisha. Yeah. Naona kama tumekutana jana, penzi kila siku kama jipya, tunazidi kupendana. Na mbona sijakujua mapema, ah, nimepata pa kudekadeka, stresi tena sina. Tumechaguana, tumechaguana mimi naye.
Nikiwa kwako ni salama, wangu mlinzi, leo na jana. Umebarikiwa sura nzuri na tabia, nimetunukiwa zawadi nzuri kukupata. Adui yetu kifo tu, hatutenganishwi na watu, tupendane milele tu, usije niacha maibu. Forever, mimi nawe forever, forever, mimi nawe forever. Sitosita kutangaza kuwa nakupenda, ha, ha, nakupenda, ha, ha, nakupenda we, ha, ha, nakupenda we. Nimekufa niwe mimi mzima, upendo utakufa, takupenda, takupenda forever, forever.
Vipi Naina? Mbona pumzika mpaka sasa hivi? Nikategemea utakuwa umelala, kumbe bado. Au unamfikiria Mai kama kawaida yako? Maana muda mwingine unakuwa na furaha, muda mwingine unakuwa huna furaha. Shida nini?
Hapana,
Ni sawa, lakini kama uko sawa unge umepumzika basi. Unatembea tembea shida nini?
hapana, wala mimi siwazi chochote mume wangu. Unajua nini? Mimi sasa hivi mkeo nishabadilika. Simwazi Twizy wala Mai, hakuna mtu yote anayemfikiria kwenye akili yangu isipokuwa ni wewe tu mume wangu. Kwa hiyo hakuna ambaye namwaza mwanaume yoyote isipokuwa ni wewe tu baby. Unajua kwanza nimekumisi sana unajua.
Hata mimi nafurahi sana inakusikia unaniambia maneno kama hayo.
Najisikia faraja sana.
Oh, nimemisi vingi kutoka kwako. Yaani
Unazidi kunipa faraja kabisa Naina. Najisikia nipo peke yangu katika hii dunia.
sina anayemfikiria mwingine zaidi yako wewe.
Ukiniambia hivyo nami nakuwa na furaha sana. Kwa kuwa ni mtu pekee ambaye namwaza ni wewe tu.
Yaani mimi sina ambaye namuwaza na kuwaza wewe tu. Hakuna mwanaume mwingine wa kuchukua nafasi.
Yaani siku nani?